Kwenye tukio ama jambo husika. Yaani hakunaga mjadala mwingine tena baada ya mtu kuomba msamaha. Mtu akiomba msamaha, maana yake ametambua kosa lake na ameshaomba msamaha. Maana yake ni kwamba anaondoa room ya kuendelea kujadili tena hilo jambo. Che Malone amekosea na yeye mwenyewe amegundua kama amekosea na ameomba msamaha kwa kukosea kwake, na sisi kama Simba Sports Club, kuanzia wachezaji wenzie, viongozi pamoja na mashabiki, hatuna budi kumsamehe kwa sababu yeye mwenyewe mkosaji ameshatambua kama amekosa, na hivyo hatuna budi kumsamehe. Ni kweli amefanya kosa, ni kosa ambalo limegharimu timu na sio kosa lake la kwanza, lakini hatuna budi tena ya kumsamehe kwa maslahi. Che Malone tunamhitaji Jumapili tarehe 19, tunamhitaji kwenye mechi nyingine za robo fainali, nusu fainali, tunamhitaji kwenye vita ya ligi kuu ya NBC. Tukimtoa mchezoni hivi sasa, maana yake ni kwamba hata kile kibora ambacho tunakipata kutoka kwake hatutokipata tena.
Sawa, ni maneno hayo ya Ahmed Ally, na hapa pia akiuwakilisha uongozi kwa kile ambacho mchezaji wao muhimu kabisa Che Malone Fondoh alichokiandika. Kila mmoja amesikia kile alichokisema na ni sahihi ilikuwa kufanya hivyo Hatim, bila shaka.
Mimi bwana, kabla hujasema, maanake hii sahihi ni kauli yako, sio Mwaidi? Sio kauli zetu wote, si ndio?
Kwa mimi naona ni sahihi alichokifanya.
Kwa mimi naona sio sahihi, sio sawa.
Kwa nini?
Mchezo wa soka ni mchezo ambao uko karibu sana na makosa. Yaani hakuna mchezaji yuko perfect 100%. Ni wachache sana wale ambao wamejaliwa vipaji vikubwa kwelikweli. Yaani anafanya makosa hata baada ya kupita hata sijui miezi hata mwaka, anaweza usione kabisa makosa, lakini mara kadhaa, mara zote ni kawaida katika kila eneo kufanya kosa, na kosa linalofanyika katika mpira inategemea limefanyika wapi, adhabu yake huwa ni maumivu kwa timu yako.
Yeah.
Eneo ambalo analocheza Malone ni eneo la beki, sio karibu sana na goli.
Yeah.
Watu wamekuwa wakisema na hilo linafahamika, kosa la golikipa huwa linaiadhibu timu, lakini hata makosa ya mabeki wakati mwingine huwa yanaiadhibu timu moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ndio hivi inavyotokea. Amezungumza kitu kizuri Ahmed Ally, anafanya vitu vingi sana vizuri, yaani vingi anavyofanya ni vizuri. Kosa
Moja.
Ni moja.
ndivyo ambavyo inakuwa siku zote, makosa yanafanyika. Sasa kuna pande mbili hapa, kuna upande wa kwake yeye mwenyewe na upande wa wadau wakiwemo uongozi. Amezungumza kwa niaba ya uongozi. Yeye kama Che Malone kuna mlango ameufungua, yaani mlango wa mchezaji akifanya makosa aombe radhi, sijui umeelewa.
Aombe radhi
Mchezaji akifanya makosa, mashabiki wana haki ya
kumwataka.
kumwataka, kumnyoshea vidole, sisi tunataka hivi. Hapana, nafikiri sio sahihi kwa upande wangu. Naona yeye mwenyewe alikosea kwanza kufanya hivyo. Ni kutokana na pressure. Hivi vilabu vina pressure, hivi vilabu ni vya mashabiki. Haya maneno yapo tu, haiwezekani kila kosa unalofanya mchezaji uje uombe msamaha mbele ya hadhira.
Pengine labda kila mmoja na malezi yake, labda ndivyo ambavyo amelelewa, ameona kwamba nimefanya mistakes mara ya kwanza, ya pili, so inabidi niombe msamaha
Hapana.
Na mimi naungana na Ahmed kwenye mpira kuna makosa of course mchezaji ukiyafanya saa nyingine unapaswa kuomba radhi, lakini sio kosa unatakiwa kuomba radhi.
ili maisha yaendelee.
Mfano from nowhere timu labda inatafuta matokeo ina nini, umeenda kumchezea mchezaji wa timu pinzani rafu ambayo haina msingi yote, yani hakuna hata lazima uenda kumtandika ngumi nini, umeikosa timu yako mazingira kama hayo, of course unakuwa umewakosea mashabiki wako, maana umefanya kitendo ambacho sio cha kiwana michezo. Labda imetokea nafasi ya goli, unaenda kufanya kitendo kama alichokifanya Balotelli, ile clip ambayo inatembea, unaenda kuweka mbwembwe sehemu ya kuwa professional kufunga goli, unaikosti timu yako, yani kwamba umetoka kwenye ule uwana michezo, yani hapo unakuwa umewakosea mashabiki wako, inabidi waombe radhi. Lakini kwa kitendo kama cha Che Malone hapakuwa na ulazima wowote wa kufanya hivi na ku entertain mambo ya namna hii. Hiyo njia ambayo labda Simba wanafikiria kwamba wao hawa